Yesu asifiwe. Huyu ni mwinjilisti wa kanisa katika eneo hili, na hapa aliposimama si amesimama kwa bahati mbaya. Eneo la nyuma ndiyo ofisi ya kanisa lake. Labda mwinjilisti, ungejitambulisha jina, karibu tafadhali.
Kwa majina naitwa Nailejileji Eliau Mollel, ni mwinjilisti katika eneo hili mtaa wa Langai Madukani, na tunaanza sasa katika eneo hili la kanisa, imevutia sana vijijini.
Tunafahamu kwamba kazi ya Mungu imebeba wito ambao wakati mwingine watu wanaweza wakakimbia na wakakataa huo wito kama ilivyokuwa kwa Yona na watu wengine kadhaa. Mazingira haya kidogo kama tutakavyoona hapo mbeleni, si mazingira mazuri sana kwa watu ambao pengine hawako tayari kuifanya kazi ya Mungu. Nini ambacho kimekuvutia na nini ambacho kimekushika ili kuweza kustahimili, kuvumilia na kuwepo katika eneo hili?
Nimeona ni watu wa Mungu, ni wahitaji, ni watu ambao wanatamani sana kumjua Mungu. Nikaona katika hali walionayo na mimi nivumilie pamoja na wao, niweze kuhudumia huduma hii ya Injili katika eneo hili, na ndio maanake niko mpaka leo kwa ajili ya kazi hii.
Una muda wa miaka mingapi labda katika eneo hili la Langai?
Katika eneo hili zima la Langai ina muda wa miaka 3, lakini katika eneo hili ambalo Wakristo wameamua kuanzisha sasa hivi wana muda kama wa miezi 4 au 5 kwa sasa.
Na labda uhitaji wenu mkubwa unaweza ukawa nini kama wewe kiongozi katika eneo hili, kulingana na kwamba tukiangalia hapa tunaona hii ni ofisi inajionyesha kwamba ni ofisi, na kwa namna ambavyo umetutambulisha, labda hitaji kubwa kwa sasa ni lipi?
Hitaji kubwa kwa sasa tupate ofisi ili tuweze kupata mahali watumishi watakapopumzika watakayokuja, ili tuweze kujipanga kuanza kujenga kanisa kwa ujumla.
Na watu wakitaka labda kuwasiliana na wewe moja kwa moja, maana ni jambo jema mtu akawasiliana na wewe kwa namna moja au nyingine, ameguswa akaamua kutoa sadaka yake kwa ajili angalau ya kuanza pengine kununua mabati, matofali na vitu kama hivyo, atawasiliana na wewe kwa namba zipi?
Aha, atawasiliana na mimi kwa namba ya 0743 43 44 52 22.
Naomba urudie tena.
0743 44 52 22.
Sasa naomba ututembeze kidogo tupate kuliona kanisa, na huu ni upande wa kwanza wa nje wa eneo la kanisa. Humu ni ubavuni. Hapa tunasogea kabisa tuweze kusimama na kutizama mbele ya kanisa. Hapa ndiyo mbele ya kanisa kama kanisa ambavyo linaonekana. Hapa ni mbele kabisa ya kanisa katika eneo hili, na hili ndilo kanisa ambalo mtumishi wa Mungu Nailejileji Eliau Mollel analiongoza au analisimamia katika eneo hili la Langai katika wilaya ya Simanjiro na mkoa wa Manyara. Mtumishi wa Mungu huyu amesema waziwazi kwamba anahitaji kuungwa mkono katika eneo hili, na kulingana na mazingira aliyo nayo anahitaji mkono wako wa ushirika, wewe ambaye utaguswa kwa namna moja au nyingine. Watumishi wa Mungu katika mazingira haya ya maeneo haya ambayo ni ya Umasaini ndani ndani, huwa wanafanya kazi katika mazingira magumu, hasa kwa kuzingatia kwamba huyu ni mama, na wakati mwingine kina mama kwenye jamii hii ya kifugaji hawapewi kipaumbele sana, lakini unaweza ukaona wito na nafasi yake ambayo amekubali kumtumikia nayo Mungu, basi tena anapata nafasi nyingine, na eneo lao kama ambavyo linaweza likaonekana kwa kiwango fulani, mipaka kule inajionyesha. Wamejitahidi kuweza kupata Eneo, lakini basi pamoja na uchache walio nao, bado mazingira yao kidogo yanakuwa ni magumu katika kuendelea kumtumikia Mungu. Inawezekana wewe uko mjini unaabudia mahali pazuri kabisa, mahali ambako unaweza ukaketi wakati mwingine mpaka ukalala, kana kwamba uko nyumbani, mna viti vya kutosha, kanisa lenu limejengwa kwa matofali mazuri ya saruji na kumepauliwa. Unaweza ukaona mahali hapa na pana upepo, pana baridi, mazingira kidogo sio rafiki, lakini kwa sababu wanampenda Mungu wamekuwa tayari kumwabudu Mungu katika mazingira haya, wamekuwa tayari kumtumikia Mungu. Labda neno la mwisho unasema nini? Unatoa wito gani kwa watumishi wa Mungu ambao wako mijini, wengine vijijini, kulingana na changamoto mbalimbali wanazoweza kupitia, lakini pia unatoa wito gani kwa watu ambao wataguswa basi na jambo hili kwa ajili ya kuweza kusaidia na kufanya kazi ya Mungu kwa pamoja?
Wito wangu ni Mungu akubariki kwa jinsi ambavyo utaguswa kutusaidia ili na sisi tuweze kupata mahali pa kuabudu, tuweze kutulia na sisi katika ibada, tuweze kuwa na mawazo ya kuwaza Mungu na si vitu vingine. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe utakayeguswa kwa namna moja au nyingine. Naomba sana mtusaidie.
Watumishi wa Mungu nawaambia nini ambao labda wako Tanzania na walioko nje ya Tanzania? Maana tuna ndugu zetu, tuna watu ambao wako mataifa ya ng'ambo, wanaweza pia wakaona video hii fupi na wakatamani kukufuatilia. Unawaambia nini?
Nawaambia karibuni sana Langai, karibuni katika maeneo haya, karibuni mje mtusaidie, tuwe pamoja kumtumikia Mungu.
Basi huyu ni mtumishi wa Mungu Nailejileji Eliau hapa Langai, wilayani Simanjiro mkoani Manyara, na hili ndio eneo la kanisa ambalo anahudumu au anatumika, na kama ambavyo unaona ni kazi hii ya Mungu na kanisa hili lina eneo hili kama alivyotuambia, ana miaka 3 hivi sasa mahali hapa katika kumtumikia Mungu. Namba zake za simu alikwisha kuzitaja. Hili ni kanisa kama unavyoliona. Ile chemba unayoiona kule pale ndio ofisini kwa mtumishi wa Mungu. Umeguswa na lipi? Tusiishie tu kwenye komenti. Tafadhali fanya jambo kupitia namba za simu ambazo mwinjilisti ameziweka pale. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.